Jumapili ya Septemba 24, 2023, ambayo ni Dominika 25 ya mwaka A wa liturujia ya Kanisa, Wakristo wa parokia Malya ya Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza walimuaga Baba Frateli Francis Igosha ambaye alikuwa parokiani hapo katika malezi ya kiroho chini ya usimamizi wa paroko wa parokia hiyo Padri Samson Masanja kwa miezi kadhaa sasa, huku frateli huyu akizunguka huku na kule kutoa mafunzo ya kiroho katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, kaya, jumuiya, vigango na parokia nzima ya Malya.
Kiona familia fulani inaendelea au ndoa fulani inaendelea, wataanza kusema na kuchonganisha, wanataka kuwa paharibu. Familia nyingi zimesambaratika kwa sababu ya vijicho. Wazazi wamezaa watoto, lakini nafika kipindi basi, kwa sababu ya macho ya watu, wivu wa watu, familia zimesambaratika na watoto kukosa malezi, hata kukosa nyumbani kwao tena. Kuwa akilelewa na mama au na bibi na shangazi, kwa sababu tu ya hiki shetani alichokileta. Hapendi mtu Mkristo anafanikiwa, hapendi kuona ule upendo wa Mungu unajidhihirisha katika watu wake, ni lazima apavuruge. Kumbe sisi hatujachelewa. Kama huna ndoa, neema imekufikia. Padre yupo, kanisa lipo, rekebisha maisha yako, mkaribishe Kristo siku zote katika familia yenu, naye pamoja nawe muijenge nyumba ya Mungu, kamilishe ile kusudi la Mungu ambalo ametuitia siku zote za maisha yetu.
Tukio hilo la kumuaga Baba Frateli Igosha limefanyika ndani ya misa zote mbili za Dominika, ambapo waamini hao kila mmoja alipewa nafasi ya kumshika mkono Baba Frateli Igosha, yeye akiwa amesimama mbele, huku mikono ya waamini hao ikiwa na chochote mbele yake na mbele ya altare ya Bwana.
Pende kumkaribisha Frateli afike hapa mbele, na tutaanza kwanza leo na watoto. Watoto mpo? Watoto mpo? Mko tayari kumshika mkono frateli wetu? Wangapi wako tayari wasimame niwaone? Walio tayari wasimame niwaone. Haya basi, frateli amesimama hapa mbele. Tutaanza na nyie, basi mpite hapa mbele mpate kumshika mkono. Haya watoto, tuje wote.
Baba Frateli Igosha ambaye sio mzaliwa wa Malya, akiwa amevalia kanzu yake vizuri, juu ikiwa na vazi yenye rangi ya njano na mshipi mweusi ukining'inia kiunoni mwake, alisimama kwa ukakamavu mkubwa bila ya kuchoka, huku akipokea kila alichobeba mlei aliyefika mbele yake na mbele ya altare. Waamini hao kila mmoja alibeba alichojaliwa na Mungu kwa juma zima, huku mama mmoja akiwa mbele ya mtayarishaji wa makala haya aliyebeba mche wa sabuni ambao alimkabidhi Frateli Igosha. Kwa hakika waamini wengi hawakuweza kuona mche huo uliobebwa kwa heshima zote na mama huyu, si kwa kuwa ulikuwa umefichwa, asha, bali kila mlei alikuwa na kitu alichokibeba na mawazo yote yalikuwa kumshika mkono frateli huyu. Lakini macho ya mtayarishaji wa makala haya yaliona kwa bahati tu, maana mama huyu alikuwa mbele yake. Kardinali Francis Arinze Ambaye amewahi kushika nafasi kadhaa huko Vatican, katika baadhi ya mahubiri yake juu ya maisha ya utawa anasema wazi kuwa wawapo wazazi wanaotoa sadaka vijana wao kwenda kuwa watawa. Sio wazazi wote wanaweza kufanya hivyo. Unapomwona mtawa mbele yako, tambua kwa watu wamejitoa sadaka. Basi na wengine walioshindwa hilo na wana fedha au chochote watoe bila kuchoka, ili kusaidia wale waliojitoa kuwa watawa waweze kupata mahitaji yao ya kila siku na waweze kufanya utume wao vizuri kwa jamii yao. Kabla ya misa hiyo kumalizika, waamini hao waliambiwa kuwa waliomshika mkono Frateli Gosha walifanikisha kupatikana kwa fedha taslim zinazokaribia shilingi 500,000 za Kitanzania na mche wa sabuni mmoja wa mama yule ambaye mtayarishaji wa makala haya alimuona. Mchango huo kwa mujibu wa hesabu za Ankara za mtayarishaji wa makala haya amebaini kuwa ni sawa na robo ya mapato ya parokia hii kwa juma zima. Malya ikiwa parokia yenye waamini wengi wakulima wa mahindi, mpunga na wafugaji wa ng'ombe, huu ukiwa ni moyo mkubwa wa frateli wao. Maneno ya Kardinali Francis Arinze, mtayarishaji wa makala haya, anayakumbuka mno baada ya kutafakari ule mche wa sabuni wa mama huyu mbele ya kanisa kwa Frateli Gosha. Awali katika misa zote mbili, ya kwanza na ya pili, Padre Samson Masanja alitoa nafasi ya Frateli Gosha kutoa mahubiri ya Dominika hii.
Wivu, mauaji, majivuno. Sasa wakiacha hayo yote na mengine yaliyo mengi, kuwanyang'anya wanyonge mali zao, basi huyu sasa anasema kwamba wakimwendea Mungu kwa unyenyekevu, yeye ni mwema mno, atawatoa kule, ataanzisha uhusiano mwema pamoja nao. Ndiyo maana wimbo wa katikati unajidhihirisha kabisa, unamweka Mungu kwamba kuwa ni mwema zaidi. Mzaburi anaimba kwamba Bwana yu karibu na wote wamwitao. Kumbe wote wanaomwita kwa unyenyekevu, kwa toba, wakimwahidi kabisa kwamba Bwana, mimi ninaamua sasa kuachana na haya yote, basi wewe mkuu katika yote katika maisha yangu, naamua kuambatana nawe, ninaomba unisamehe kabisa, ninaachana na huu uovu wote. Sasa ndio maana Zaburi sasa anasema Bwana atakuwa karibu na mtu huyo. Kumbe ile Zaburi inaendelea kusema Bwana anafadhili, mwingi wa huruma, mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Bwana ni mwema kwa watu wote, rehema zake zi juu ya kazi zake zote.
Katika misa hiyo Padri Masanja alitoa nafasi ya pili kwa Frateli Barnabas Mchabingwa ambaye ni mzaliwa wa hapa Malya aliyeshiriki adhimisho la misa hii.
Nimefanya utume Igombe na nilianza hii wiki iliyopita Dominika 24. Lakini kitu kikubwa ambacho nilikiona kwenye familia kipindi nafanya utume ilikuwa ni tatizo la ndoa, kwamba Wakatoliki wabatizwa ni wengi, komunio ni wengi, kipaimara ni wengi, lakini unapofikia kwenye ndoa unaona kuna tatizo kubwa. Unakuta familia, jumuiya na familia 27, lakini waliofunga ndoa ni familia 4. Alafu ndani ya hizo familia 4 unakuta mmoja hasali. Kwa hiyo unaweza ukaona changamoto kama hiyo. Lakini mimi nashukuru kuona kwamba baadhi tunaendelea vizuri. Kwa mimi ambacho napenda kuwasisitiza, Tuishike ile imani ambayo tunaipokea tangu ubatizo wetu. Pia tuikamilishe kwa utimilifu wa sakramenti hizo ambazo tunapaswa kuzipokea kama watoto wa kanisa, hasa sakramenti hiyo ya ndoa, na tupokee Ekaristi Takatifu kama kilele cha Kristo anayesafiri hapa duniani, lakini pia na huko mbinguni.
Padri Masanja alimpongeza Frateli Gosha na kumtakia safari njema huko masomoni mwake, na hilo lilitoa nafasi ya padri huyu kuwajulisha waamini wa parokia hii kuwa sasa ni msimu wa kilimo, akikumbusha kuombewa mbegu kabla ya kupandwa, na zoezi hilo litafanyika Jumapili ya Oktoba mosi 2023.
Msifu Yesu Kristo. Na mwisho kabisa, kilimo ndicho hicho kinanukia nukia. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji kulima kwa trekta, nilitangaza asubuhi, naomba atajiorodhesha kwa katekista Antoni, kwa sababu hivi karibu nzima sitakuwepo, basi jiorodheshe hapo, na karibu kujiorodhesha kwa namba, basi ndivyo utakavyohudumiwa. Niwashukuru nyote na niwatakie Jumapili njema.
Jambo hilo limemvutia mno mtayarishaji wa makala haya, akiona umuhimu wa taasisi za dini kuwa na uwezo wa kumiliki vitendea kazi kama vile wanyamakazi na zana za kilimo kama trekta, ambapo vinaweza kusaidia mno waamini wao kwa namna mbalimbali. Mosi, kujiongezea kipato, na pia zana hizo za kilimo zinawashawishi mno waamini wengi kushiriki kilimo, na huko kunaongeza uzalishaji wa chakula kwa mtu mmoja mmoja, kaya, jamii nzima na hata taifa lote. Hili likiwa jambo la kupigiwa mfano na kuigwa haraka na taasisi zote kama hii. Kwa hali ya hewa ilivyo, inaonyesha wazi kuwa baadhi ya wakazi wa Malya na viunga vyake katika mkoa wa Mwanza wameshapanda mazao yao na mengine yameshaota. Mtayarishaji wa makala haya ameshaona mahindi kadhaa mashambani yameshapasua ardhi, nazo mvua zinapita pita kiasi, huku wakulima wengine wakiendelea kuyatayarisha mashamba yao. Msikilizaji wangu popote ulipo, hayo uliyosikia yamekuwa sehemu ya makala haya kwa siku ya leo. Kubwa ni hayo uliyoyasikia juu ya parokia hii ya Malya ambayo inamiliki wanyamakazi na inamiliki vifaa kadhaa vya kilimo. Mwanakwetu upo. Jina langu ni Adeladius Makwega, kutakia siku njema.